Mimi nakuwa namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nimesha vizuri na nipo vizuri kwa mapambano muda wote.
Na unamuonaje mpinzani wako ambaye umepanga kucheza naye?
Mpinzani wangu ni mzuri na ni mzoefu. So lakini nimejipanga vizuri na naamini kabisa nitafanya vizuri. Kwa hiyo nishamsoma, namjua na nimeshamsoma, nishajua udhaifu wake uko wapi.
Kwa jina naitwa mimi Sela Ramadhani Masudi Didi.
So naamini kabisa nitafanya vizuri.
Kila jambo lina wakati. Wanasema wewe si Sadiki Mwamba si bondia mkongwe.
Nipo vizuri.
Hamna vitu kama hivyo. Kila jambo lina wakati. Ule ameshakuwa babu.
Ushindi upo, semi la lakini ushindi upo.
Sasa ni wakati wetu.
Tegemea ushindi tu.
Ndio maana akaja kina Kapele kina nani wangeendelea kina Cheka tangia enzi
Semi la lakini ushindi upo.
Kidogo naomba nikuulize kuhusiana na Smart Gin, ni miongoni mwa watu wanaojitoa kwenye ngumi, wewe unawazungumziaje?
hizo. Ndio maana kila kitu kinaenda kwa wakati. Kwa hiyo wakati wake ushaisha. Sasa hivi ni wakati wetu sisi.
Yaani Smart inaleta mapenzi makubwa sana.
Shika mpiga mapema hapo wasumbue.
Yaani wanajitoa sana, wanajitoa kabisa.
Waupoteze waongee kitendo, kusaidia hakuna mimi.
Sisi mabondia tunashukuru sana Smart Gin, tunashukuru tena sana tena sana.
Yaani mtupesa wote.
Kwa kuna mtu anategemea kama Smart Gin wanaweza kati hela zao kwenye mchezo wa ngumi kama hivi.
Ng'ombe. Yaani kwangu mimi kama kumsukuma mlevi.
Tunashukuru sana Smart Gin tena sana zaidi ya sana Smart Gin. Wanafanya vizuri sana.
Asante sana.
Hapa.
Suma kidogo, hebu niambie maandalizi yako na kucheza na Francis Cosmas.
Kamati ya maandalizi. Bwana, kama mnakumbuka Sadiki Mwamba akapiga mpumbavu wote hapa Bongo.
Ni bondia mzuri, ana uzoefu. Umekuja kwenye ngumi za kulipwa, umeanza vizuri, rekodi yako nzuri. Maandalizi yapoje?
Mechi katika mechi ya 54.
Ya kwamba kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema, nguvu mpaka kufikia hapa sasa hivi.
Huyu mtoto anatakiwa anakurupuka, ana mechi hizi. Kwa hiyo kashoboka huyu kama mwanangu tu.
Cosmas Cheka yupo amesaini mechi nacheza naye.
Huyu ni boxer anajiamini. Na katika ngumi yes, sababu babu wa mechi.
Ya Cosmas Cheka ndio mkongwe.
Babu wa ngumi.
Mkongwe sawa, lakini katika ukongwe wake sidhani kama amenizidi sana mimi hivyo, kwa sababu mwenyewe ukisema ukizungumzia wakongwe
Bora kusema na mpumbavu wote.
mimi mwenyewe ni mkongwe kwa sababu nina miaka 13 sasa hivi katika masumbwi. Ingawa watu wengi sana wananiona sasa hivi, lakini nina miaka 13 katika masumbwi. Kwa hiyo yeye ni mkongwe na mimi ni mkongwe. So naenda tunakutana, mimi naamini mkongwe kwa mkongwe, basi hamna kitu kinachoharibika. Tutacheza mechi mzuri, watu watafurahi.
Hebu kwanza wakumbushe mashabiki jina lako ni nani na unatokea wapi?
Ya, kwa majina naitwa Ismail Isaac Galiatano, ni mchezaji wa timu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Discipline Master.
Kutoka jeshini kuja huku kwenye ngumi za kulipwa, unadhani jeshi linawatendea haki kwa nafasi ambayo inaipa nyinyi kuja kwenye ngumi za kulipwa?
Ya tendea haki kwa sababu kupewa na nafasi ya kuja kuwakilisha au subwana kuwakilisha kundi la watu wengi kama vile, kwa sababu jeshi ni kundi la watu wengi, ila tumepewa nafasi watu wachache tunakuja kuliwakilisha. Yaani limetupa nafasi moja nzito sana. Kwa hiyo sisi tuna wajibu wa kuitendea kazi na kutendea kwake kazi kwamba ni tufanye vizuri siku zote. Ya, tuwakilishe vizuri askari wenzetu, kwa sababu unapokuwa tunacheza mechi, mimi naamini kwamba umati wa askari wote wapo nyuma yetu wanatutegemea.
Hebu tuambie kidogo kuhusiana na Smart Gin na the way wanavyojitoa katika kuwakilisha mchezo wa ngumi.
Kwa sababu nakumbuka since day one mimi naingia katika professional, mechi yangu ya kwanza Smart Gin walikuwepo na hawajawahi kutuacha mpaka mechi hii ya leo inayokuja katika tarehe 24 mwezi wa 7. Kwa hiyo kwa kweli kabisa kwamba Smart Gin wanajitahidi sana kukaa karibu na jamii ya watu wa Masumbwi, na tunawashukuru sana sana sana, na waendelee na moyo huo huo. Ya, mimi naamini kabisa kwamba support yao ambao wanatupa sisi basi inatusaidia vile vile sisi kuonyesha kile ambacho tunakopo nacho, sababu mtu akiwa anakutia moyo basi uongo, lazima utajitahidi ili na wewe umtie moyo. Utamtia vipi moyo kwamba unafanya vizuri? Ndio kumtia kwake moyo. Kwa hiyo na sisi tunaahidi Smart Gin kwamba always tutajitahidi, tutafanya vizuri. Kwa hiyo mtakuja mtatusaidia na sisi tutafanya kwamba unafanya vizuri, ndio kumtia kwake moyo. Kwa hiyo na sisi tunaahidi Smart Gin kwamba always tutajitahidi, tutafanya vizuri. Kwa hiyo mtakuja mtatusaidia na sisi tutafanya vizuri, watu wote watafurahi.
Uchache wa mabondia kutoka jeshini, hii inatokana na nini? Hamko wengi ama shida ni nini?
Jeshini askari mabondia tupo wengi sana, kuna mabondia wengi sana askari. Sema hauwezi ukasema unakurupua tu watu kama kundi la nyumbu, uongo. Tunatoa kwa awamu kwa awamu. Imeanza awamu ya kwanza ilitoka Kidunda peke yake, nikafuata mimi awamu ya pili, awamu ya tatu akatoka George Constantino, awamu ya nne ametoka Grace Mwakanyamale, na katika kila awamu zote ambazo zimetoka mimi naamini kwamba hamna mtu ambaye ameangusha jeshi la wananchi mpaka kufikia sasa hivi. Kwa hiyo tunavyozidi kuwakilisha vizuri ndivyo tunavyozidi kuwatoa watu taratibu taratibu. Hapo watu wengi sana wanakuja, wengi sana wanakuja nyuma yetu.
Naitwa Peter Michael kutoka kampuni ya Euromax ambao ni watengenezaji wa kinywaji muri kabisa kinaitwa Smart Gin. Sisi tuko hapa kwa kusababisha shughuli nzima hii ya leo ya kusaini mikataba kwa ajili ya mabondia wetu ambao watapigana tarehe 24 mwezi wa 7. Ndio kabisa.
Mara nyingi mmekuwa mkihusika kwenye ngumi. Mna nini kinawavutia?
Tunazungumza habari ya ball, mchezo wa mpira wa miguu ndio unaopendwa, unaofuatwa ni wa ngumi. Ndio maana sisi tumejikita kwenye ngumi kuhakikisha zinatoka chini zinaenda juu.
Na nini ahadi yenu kama Smart Gin kwa wadau wa ngumi?
Sisi kazi yetu ni furaha, kuwaburudisha wananchi, na kupitia kinywaji chetu cha Smart Gin tutaendelea kuwapa burudani zaidi na zaidi katika michezo kwa ujumla. Shukrani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.